Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasasabu nane club unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.
Mangi vipi?
Kama kaa.
Fresh.
Mimi niko poa kabisa.
Mambo yanaendaje?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Bwana, sisi tumeamua leo tuje dukani kwa Mangi penyewe.
Yeah, karibuni sana.
Unaweza ukatuambia bwana, bidhaa gani tunazipata hapa dukani?
Mimi hapa nadhani ni mziki tu. Kwa sababu nikiamka, nikilala, nachofanya chochote yani ni mziki tu, hakuna kitu kingine.
Unalala sana au kazi sana? Yaani kitu gani ambacho kinatawala sana katika ratiba yako?
Kazi ndo sana, lakini kupumzika pia kunahitajika. So unajua hii ni miili inachoka, inahitaji kupumzika. Kwa hiyo tunafanya kazi lakini kulala pia tunazingatia.
Bwana, celebrities wengi wanaamka late sana. Wewe unaamka saa ngapi?
Kwa mimi kuamka, huwa naamka saa 5 yani.
Saa 5.
Yeah.
Hapo maana yake umelala.
Hapo saa 5 nakuwa nimelala saa 8, saa 9.
Okay.
Yeah.
Hiyo ni siku ambayo labda unakuta hujatoka nini?
Mimi sitokagi yani. Yaani nikitoka nimeenda studio ni mara moja sana.
Kutoka hivi labda club wapi?
Hapana, sio vitu vyangu.
Yaani kwamba sio vitu vyako?
Hapana, mimi sijaenda club.
Okay.
Yeah.
Sawa bwana. Mara ya mwisho yani Mangi analia kwa sababu ya mahusiano ilikuwa lini?
Muda mrefu kidogo, 2019.
Ndio mara mwisho kulia yani kwenye mahusiano.
Yeah.
Ilikuwaje hiyo?
Nilikuwa tu na mchumba nampenda, naye alikuwa ananipenda, lakini bahati mbaya haikupangwa tu kwa sababu aliolewa. Kwa hiyo hapo ndo nilipojifunza mapenzi, kumbe kuna kuumizwa. Mimi nilikuwa najua kuna raha tu.
Aliolewa.
Yeah.
Sasa kwa nini aliamua kuondoka tena ndo akaolewa na mtu mwingine?
Hasa hapo ni familia yao wenyewe, kwa sababu unajua mahusiano yangu ya kwanza alikuwa ni mwanamke Mwarabu. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi mimi naye kufunga ndoa.
Oh.
Alafu nilikuwa mdogo pia, yeye alikuwa mdogo. Si ikafikia muda wazazi wakaamua aolewe na akaolewa.
Wakakupokonya hivyo. Huyo alikuwa anaitwa nani?
Na kwa jina siwezi kumtaja. Si unajua ni mke wa mtu na familia yake.
Okay. Sije tukawa yale masuala ya wanasheria tena. Bwana, kitu gani ambacho huwa kinakukera kutoka kwa mashabiki zako?
Mimi hapana, mimi mashabiki zangu vyovyote wanavyochukulia. Unajua kuna watu wengi wanakosea kumjibu shabiki aliyotukana. Unajua shabiki anayekutukana ndio shabiki anayekupenda. Ina maana angekuwa akupenda asingekuwa anakufuatilia. Kwa hiyo shabiki anayekutukana na kufanya wewe uwe strong. Kwa hiyo hakuna kitu nachokichukia kutoka kwa shabiki, kwa sababu shabiki anavyokera ni kukutolea tu kauli ambazo sio nzuri. Hasa mimi hizo mimi nazitaka.
Okay.
Ya, kwa sababu zinanifanya niwe strong.
Haujawahi kumblock shabiki kwa sababu labda ya comment ambayo hukupendezwa nayo?
Mimi sijai kumblock mtu kwenye Instagram, lakini kwenye WhatsApp inatokeaga, lakini kwenye Instagram sijai kufanya hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Jambo lingine ambalo ningetamani pia kufahamu yani, ukiwa yani haupo kwenye mood, wewe unafanya nini yani kurudisha ile mood yako?
Mara nyingi mimi huwa nasikiza sana muziki, kwa sababu mimi naamini muziki ndio kitu ambacho kinanipa furaha. Kwa hiyo kama nikiwa kuna mtu amenikwaza au kuna tatizo limetokea lolote, huwa nasikiza muziki. Nikisikiza muziki huwa nasahau vitu vingi sana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Maisha ya Dayoo, maisha ya Mangi yangekuwa movie, hiyo movie tungeihitaji na ni kwa nini?
Ingekuwa movie fulani vya mchizi ambaye si nikwambieje. Mimi nimepambana sana sana sana. Yaani katika vitu ambavyo mimi naviamini ni kupambana. Nimepambana sana na movie yangu nadhani ingeitwa From Zero to Hero.
Oa, bwana, life ya Dayoo ingekuwa ni movie, basi hiyo movie ingeitwa From Zero to Hero. Tupe trailer ya movie.
Kwa sababu mimi nimetokea katika familia ya kimaskini sana, kwa sababu nikisema hivyo nakuwa namaanisha kwamba si wengi ambao wamepitia changamoto ambazo kama nimepitia mimi, lakini pia wengine wamepitia changamoto kubwa Kunishinda mimi, lakini kila mtu anapitia maumivu yake ili ayatafute mafanikio. Kwa upande wangu mimi nimepitia changamoto nyingi pamoja na mama yangu na dada zangu. Tumelala nje, tunaamka asubuhi twende shule, tunaamka nje.
Naamka nje hiyo.
Yaani tulikuwa tuna sehemu ya kulala. Ni zamani sana, lakini mamangu alipambana, akajiingiza kwenye biashara ya kuuza pombe za kienyeji. So akawa anauza pombe za kienyeji, tukapata sehemu tukapanga mdogo mdogo hivyo hivyo, tukawa tunasoma kutumia ile pombe ya kienyeji mpaka nikamaliza shule. Na namshukuru Mungu, mamangu alikuwa ni mtu ambaye anapigania sana watoto wake. Kwa hata hapa nilipofikia, naamini bila mamangu isingewezekana. Yeah.
Kipindi kama hicho, kwa wale ambao tume experience hayo maisha ya familia, hasa upande wa baba huwa zina tukimbia, yani wanajitenga. Kwako ilikuwa vipi?
Naweza kusema kwamba unajua wazazi wanapitia changamoto nyingi. Na vitu vingi nimejifunza baada ya mimi kukua. Baada ya mimi kukua ndio nilikuwa nimeanza kuyajua majukumu, nimeanza kujua maisha vizuri. Kwa hiyo nilivyoanza kujua hivyo vitu, sikuchukulia moja kwa moja kama babangu alikosea labda kutuacha sisi tukiwa wadogo ama nini, lakini nimejifunza vitu vingi kwa sababu mimi pia nimekuwa afu ni wa kiume, naona vitu vingi ni vigumu. Sasa huwezi jua labda alishindwa kwa sababu ya maisha ilikuwa magumu au ilikuwa vipi. Kwa hiyo sikuhitaji sana kuifuatilia hiyo, lakini kwa sababu mimi ni wa kiume nikasema baba ni baba tu, kwa sababu bila yeye pia nisingekuwepo. Umeona bwana. Kwa hiyo sina tatizo lolote na babangu, japokuwa tangu tumeachana ilikuwa ni miaka mingi sana, lakini nilifunga pia safari ya mimi kwenda kumtafuta, kumuona. Ndo babangu, sasa nitafanyaje kwa vitu kama hivyo.
Na alikupokea pia?
Yeah, kwa sababu pia kwa natamani kuniona. Ni miaka mingi, yani takriban miaka 22 kwa sijamuona babangu.
Aha.
Yeah, so nikafunga safari kwenda kumtafuta, nikakutana naye.
Mama zetu pia kuna wakati ambapo mama anakuka, bwana chana naye hivi, wewe hiyo kuitizama labda.
Zinatokea, lakini kama nilivyokuambia, sisi watoto wa kiume changamoto tunazozipitia sasa hivi hapa ndo tunakuwa tunajua kwamba mtoto wa kiume ni mtu ambaye inabidi awe na moyo sana, kwa sababu anapitia changamoto nyingi, lakini pia maisha yanakuwa ni magumu. Ukicheki pia kama kuna mtu ana familia kabisa ndio inazidi kuwa ngumu kwake. Kama pia hana issue za kufanya. Unajua babangu alikuwa hana kazi kusema baba ameajiriwa au nini, kwa hiyo changamoto za zile za kuwa tu mtaani unafanya fanya tu kazi za kuungaunga ndo zinakufanya pia wewe uelewe kwamba mwanaume ni nini. Kwa hiyo sina ubaya na mzee wangu, nilienda kumtafuta nikakutana naye, tukapiga mastori, kanipokea vizuri na mimi nampenda kama mzazi wangu na wala sina tatizo naye.
Okay. Dayo ni mtoto wangapi kuzaliwa nyumbani?
Mimi ni mtoto wa nne.
Last born.
Watatu. Wa mwisho ndo wa nne, mdogo wangu wa kiume.
Okay.
Yeah.
Lakini kwa kiume ndo mkubwa maana yake.
Yeah, kwa kiume mimi ndo mkubwa.
Sawa. Imagine, yani unavyo imagine mafanikio yako, unatamani familia labda ije iishi maisha fulani hivi ya aina.
Hawaishi vizuri tu, hata kama sio kifahari, lakini waishi vizuri pia, wajivunie kipaji cha mtoto wao, wajivunie mafanikio pia. Ila kikubwa ni kwamba Mwenyezi Mungu ndo anatoa riziki. Mimi siwezi kusema kwamba natamani mamangu aishi sijui maisha mazuri sana. Mwenyezi Mungu atakaposema ndo hapo, tamshukuru kwa kila kitu.
Sawa. Ili duka hapo bwana, hapa dukani tunaanzia mwanzo, tunaanzia zile bidhaa kuanzia ile zile za floor ya chini alafu tunapanda.
Yeah.
Kitu gani ambacho katika maisha ya shule wewe utakuja kukisahau kabisa ni katika life?
Mimi bwana, kitu
Maana watu walishafanya vingi, labda wewe uliandikiwa barua nini, sijui kwa ikatokea nini.
hasa mimi kitu ambacho siwezi kukisahau ni kile ambacho kilinifanya mimi nikaacha shule.
Okay.
Yeah. Kuna jamaa mmoja alikuwa anafanana na mimi sana. Tulikuwa tunasoma shule moja, lakini alikuwa yuko form 1, mimi niko form 3. Sasa yule alikuwa na tabia za udokozi shule.
Okay.
Yeah, so yeye aliiba simu ya mwalimu ali ofisini. Alafu mwalimu alikuwa anamuona kahisi ni mimi. Kwa sasa ile kuambiwa kuhisiwa ni mimi tu ilikuwa inanifanya naogopa kwenda shule. Kwa hiyo nikawa sijaenda shule karibia labda tuseme miezi 6, unajua.
Hiyo ilikuwa ni
Miezi 3, yeah. Kwa sababu ya jamaa. Mimi akirudi, hasa yule jamaa akirudi nyumbani ananiambiaje? Mwalimu anakutafuta sana. Huyo ambaye ameiba simu, sababu sikuwa tunajuana naye.
Nikawa naogopa sana kwenda shule, lakini kuna siku kuna rafiki yangu ananiambia twende tu, labda uenda wewe hauna kesi. Mimi nikasema mimi sina kesi, sawa. Ndo tukaenda shule. Kwenda shule hapo walimu wakaniita. Wakaniita bana, wakaniambia kwa nini uko huji shule? Nikamwambia bana mimi kwa sababu kuna hichi na hichi na hichi na hichi na hichi. Akasema aha, sasa wewe ndio ulifanya kitendo hicho? Nikamwambia hapana. Akanichapa pale. Baada ya siku 4 mbele, jamaa yule akaja akajulikana.
Okay.
Yaani rafiki ambaye amechukua naye simu akaenda akamsemea, bana aliochukua simu ni mtu fulani na simu anayo.
Okay.
Akaja akafuatiliwa, akaja akapeleka simu shule, akafukuzwa. Oh, mimi nikawa naendelea kwenda shule, lakini kawa sijasoma kwa muda mrefu, najua zile kwa hata siku mitihani nafanya kwa tulivyokaribia kumaliza shule, siku na tutafanya mitihani kwa sababu kwa sijasoma, sijazingatia tena shule. Nikafanya mtihani mmoja, baada ya hapo nikaona nitafeli tu.
Ukaachana nayo mingine. Hiyo ilikuwa ni form ngapi hiyo?
Form 4 ndo mtihani wa mwisho nimefanya, mtihani mmoja ulikuwa wa math.
Math hiyo.
Yeah.
Mwalimu wa math. Hujawahi kujutia lakini.
Lazima ujutie kwa sababu nadhani ningekuwa na elimu ningeweza kufanya vitu vingi kwa ubora zaidi katika muziki wangu. Sometimes sijui Kiingereza. Ama huenda sina akili sana kama ningezingatia kusoma.
Somo gani ambalo ulikuwa unalimudu sana?
English na Kiswahili. Nilikuwa nakariri sana vitu.
Kwa hiyo yani ingetokea labda tu hivyo. Muziki ulikuwa ni ndoto pia lakini kwa kipindi upo shule.
Kwa sababu mimi nimeanza kuimba, nimeanza kupenda kuimba, sio kuimba, nimeanza kupenda kuimba niko darasa la 6. Yeah.
Darasa la 6 hapo ndo tukaja tukajitafuta kwenye muziki.
Darasa sasa unajua muziki, naanza kupenda muziki.
Baada ya hapo yani, kupenda muziki.
Kujishughulisha na muziki nilianza nikiwa form 2 lakini ilishindikana. Yeah, so nikaja kurudi mwaka juzi. Yeah.
Ali
Nilianza rasmi muziki.
mwaka juzi. Bwana Dayoo ni mmoja wa watu ambao naweza nikasema ni miongoni mwa watu ambao wamefanya muziki, wameingia rasmi kwa kipindi kifupi sana, alafu wakawa wametoboa Tanzania ikawajua na Afrika Mashariki, kwa sababu kuna watu ukizungumza nao kutokea Kenya, kina Sai, nakwambia bwana, mimi natamani siku moja niimbe na Dayoo. Wewe unahisi kitu gani? Kuna watu wanasota miaka 10, 20, alafu katika kipindi kifupi tu hivi Dayoo.
Naweza kusema ni baraka pia, lakini kupambana sana, si unajua. Yeah. Mimi nimepambana sana lakini sio, na siwezi kusema kwamba eti ni mmoja kati ya watu ambao washawahi kupambana duniani sana. Lakini nimepambana kwa uwezo wangu. Nimesali sana, kipaji pia, kutengeneza muziki mzuri pia inasaidia kufanya watu kuwafikia kwa haraka. Lakini ni baraka, si ndio? Yeah.
Bwana, katika maisha ya kujitafuta ni kuna sehemu nafika hapa mimi tayari nimeshaenda mjini. Tukio gani ambalo uliona katika kujitafuta mapambano ukasema bwana, hapa mimi tayari. Hapa tayari mimi.
Kwanza kabisa ni meseji, simu za ndugu.
Ndugu ndo alikwambia umetoboa.
Ndugu akiwa anapiga tu, sio unajua sana ndugu zako wanaongezeka. Bwana mimi mtu fulani anakuwa, basi kuna sehemu nimeshafika. Japokuwa mara nyingi inakuwa unapokuwa unafanikiwa kwa msanii, lakini kuwa maarufu unakuwa wewe haujui. Hata watu wako pia ambao wamekuzunguka pia hawajui. Ila anayejua ni mtu ambaye yuko nje. Ndio zile ukitembea tu, ukitoka nje, ukitembea useme unaenda dukani, watu wanakuita, wanakusifia, wanapenda nyimbo zako, ukutana na watu wakusimamisha, watu wazima, watoto, wadada, wamama, vitu kama hivyo. Yeah.
Okay. Sawa. Umesema kwamba katika kujitafuta na nini ukazungumza kwamba hiyo ndio ilifanya uone kama tayari bwana hapa nimeshaondoka. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu pia uliviacha. Mara ya mwisho Dayoo anapanda daladala ilikuwa lini?
Mimi nadhani nimeacha kupanda tangu naimba cover, kwa sababu nilipoanza kufanya cover watu walikuwa wananifuatilia sana, wananijua sana. Kwa hiyo kuna siku nilipanda daladala nikawa nimekaa tu kwenye gari na chati, afu kuna mtu akaplay nyimbo yangu kwa sauti tu ambayo ilikuwa ni cover.
Kwaje?
Kwa hiyo kunimaanisha kwamba nakuona mtu na wewe.
Tuona wewe.
Ikawa imenichanganya sana. Baada hapo kuna mtu nikaenda kumuuliza, akaniambia kwa ambavyo unavyofanya kwa muziki utakiwi kuzikwea daladala, kwa inabidi tu kama unatoka pikipiki tu.
Uleft kwenye chama la wapanda daladala.
Yeah.
Kwa hiyo ka left kwenye chama la wapanda daladala. Hiyo ilikuwa mwaka gani kama hiyo?
Yeah. Muda mrefu kama 2019. Yeah.
2019 vitu vingi unataja, maanake inaonekana kwamba ndo kipindi ambacho password bwana zilionekana.
Yeah, tulikuwa tuna force sasa hapo. Yeah.
Sawa. Katika moja ya wasanii ambao wanaandika, Dayoo anazungumzwa pia. Anaandika sana na nini na vitu kama hivyo. Dayoo pia anamuona nani anaandika sana kwenye Bongo Flava.
Mimi naona wengi sana, kuna Ibra, kuna Vanilla, kuna Rayvanny, kuna Harmonize, kuna Diamond. Yeah, kuna Marioo, Alikiba. Unajua kila mtu anaandika kwa tani ya mashabiki zake the way wanahitaji. Yeah.
Sawa. Kuna wakati ambao kukiwa na kutokuelewana au brothers kwenye game wao wanahisi wanaichangamsha game au wanajibizana au inawa affect.
Yeah. Lazima iwe inatuzingua sisi kwa sababu sisi tumejitolea kufanya mziki tu. Sio kujitolea tuseme tumepata tu nafasi ya kufanya mziki, hatujapata nafasi ya kufanya kiki au kuzozana na watu. Sasa kipindi sisi tunatoa mziki, wao wanaongelewa kwenye kila sehemu. Mziki wetu sisi hauwezi ukafanya vizuri. Yeah.
Izungumzie Nana.
Yeah.
Na wewe mwenye kuizungumzia kwa kiasi kikubwa ni Dayoo mwenyewe.
Kwenye kipengele gani sasa tunaizungumzia?
Tuizungumzie Nana kwa jinsi ambavyo wewe unaitizama, kwa sababu wakati unaingia studio unaandika, kuna jinsi ambavyo wewe unaitizama kwamba bwana hii ngoma hii wakai mkao.
Kwanza kabisa ni mziki mzuri, lakini pia ni mziki wa kitofauti. Umekaa kihiti hiti sana. Kwa hiyo mtu yote ambaye anakwenda kusikiliza kwa mara ya kwanza anaweza asielewe nini namaanisha. Ila akiwa anasikiliza mara nyingi zaidi unatajua kwamba hichi nilichokuwa nakiongea kiko serious sana. Kwa ni mziki mkubwa, mziki mzuri. Kwa mtu yote ambaye anapenda mziki lazima awe anajua ni nini kimemaanishwa mule. Kwa hiyo watu waende wakaenjoy tu mziki mzuri.
Briefly mkimwelezea mtu intention ni kwa nini
Kwenye wimbo kama
kwenye wimbo ya labda yani message na nini mpaka mtu asikie. Kwa nini mtu asikize mara nyingi zaidi?
kwa sababu tu ni wimbo wa mapenzi, simezoeleka kwamba nyimbo ya mapenzi ni zile zile. Yaani ukionekana tumeimba nyimbo tu nakupenda, watu wanajua ni hivyo hivyo tu. Yeah. So nyimbo ya mapenzi kama nyingine, lakini tukizungumzia melody kali, tukizungumzia beat, uimbaji, staili za kuimba, ni vitu ambavyo tofauti kabisa ambavyo nadhani havijasikizwa kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo waende wataenjoy tu muziki mzuri.
Wataelewa.
Yeah.
Sawa. Lakini pia kuna jambo katika uandishi, kuna vitu ambavyo pia vinakuwa tunavizingatia. Wewe unazingatia nini sana wakati unaanza kuandika nyimbo?
Mtu aelewe.
Aelewe kile ambacho anaenda kukiimba.
Yeah. Yeah.
Sawa. Hapa katikati kumekuwa na story nyingi za brothers kuhusiana na masuala ya sijui kusample, kukopi na vitu kama hivi. Wewe wakati unaandika wimbo kuna kitu labda wewe unakifikiria, unakiimagine kutoka kwa mtu mwingine ukidevelop?
Yeah, kwa sababu huwezi kuniambia eti msanii eti alizaliwa tu akawa na kipaji cha kuimba bro. Hakuna, tukatupe vijana hata 100 hapa Tanzania msituni, hawezi kwenda kuimba huko. Anaweza kuja kupatikana msanii, kwa sababu msanii ni mtu ambaye alizaliwa akawa anasikia mziki, anasikia mziki, anasikia watu wanavyoimba, na yeye baadaye akiwa anapenda kuimba, akiwa kama Mwenyezi Mungu kamjalia sauti nzuri, na yeye ndo anaanza kuimba. Ili uwe mkulima, hauwezi ukazaliwa tu ukawa umewekwa hapa, unalishwa chakula, unakula nini, kila kitu unakula, alafu ukajua kulima. Hakuna. Lazima uone watu wanalima na wewe ndo unajua kumbe kulima ndo hivyo. Unakuwa unalima. Kwa hiyo naweza kusema hivyo.
Kuna kitu alikiandika juzi brother Frederick Bundala Sky kwamba wasanii hasa kwa upande wa hip hop nini tuache kuandika sana Kiingereza, yani mpaka watu mtu tunamsahau bwana kumbe Dayoo kumbe ni Mtanzania. Hii wewe unaizungumziaje yani kwa
Yeah, unajua kila mtu ana style anachokifanya. Kwa sababu kuna mtu mwingine kabisa anakuwa jioni akiwa anaimba Kiswahili. Yeye anajiona tu akiwa anaimba Kiingereza ni noma sana. Kwa hiyo mimi naona pia ni noma kwake, anaweza kaendelea kufanya kama anaona kinamfaidisha au kinamtoa sehemu moja kinampeleka sehemu nyingine. Yeah, so kila mtu anaweza akacheza kwenye akaplay part yake.
Sawa. Issue nyingine, kuna juzi tunapigana sana, tunaona kama mapiano inaiua Bongo Flava.
Hapana, sio kweli.
Sio kweli? How?
Sasa ukisema inaiua, ina maana hata hao wanaoimba mapiano sio wa Bongo Flava tena.
Yeah, yani kwa jinsi ambavyo mpaka tunaona juzi Brother Shetta anatangaza vita dhidi ya mapiano kwamba mapiano inaiua Bongo Flava.
Hapana. Amapiano haiwezi kuwa Bongo Flava bana. Hapana, yani hivyo mimi nitakuwa nabisha kwa sababu mimi naupenda muziki wa mapiano sana, lakini nikiwa niko nyumbani nataka kusikiza muziki, nasikiza nyimbo za taratibu ambazo naweza nikawa na feeling ya kufanya chochote, labda nataka kulala. Nikitaka kulala siwezi nikafungulia muziki tena napiga mapiano.
Mapiano.
Nitaweka muziki wa taratibu, nitasikiliza ili kunibembeleza nipate usingizi. Japo mimi pia ni shabiki mkubwa wa mapiano.
Sawa. Wakati tunaingia hapa bwana, ulikuwa na playlist yako unaweka kibongo bongo kwenye A-list, wasanii gani una kwenye playlist yako yupo mara nyingi yani anajirudia?
Kibongo bongo. Kibongo bongo wako wengi, lakini huwa nasikia sana nyimbo zangu. Ni sio muongo yani.
Nyimbo za kwako tu.
Nasikiza sana. Ila nasikiza wasanii wengine wengi sana. Kwa mfano Marioo namsikiza sana, Alikiba, Diamond, Harmonize nampenda,
Yeah.
Lavalava, Mbosso sana pia. Yaani wote huwa nawasikiza, lakini mara nyingi nasikia sana nyimbo zangu kwa sababu wao si hawatoi sana.
Eh.
Ila mimi ninazo nyimbo zangu ambazo hata sijazitoa, kwa hiyo zinakuwa ni nyingi nazisikiliza sana.
Library yetu huko tuna kama ngoma kama kiasi gani hivi? Dukani huko store, kule store tunakotunzia kule.
Nyimbo nyingi sana. Yaani na nyimbo zaidi ya 300.
Oho.
Yeah, kwa hiyo nikiamua kusikiliza nyimbo nasikia sana, mara nyingi huwa zinakuwa ni nyimbo zangu. Yeah.
Lini tutakuja na EP au album?
EP ama album nadhani muda sahihi ukifika. Siwezi kuliongelea sana kwa sababu nilishawahi kujaribu kutamani kutoa EP lakini uwekezaji ukawa mdogo, kwa hiyo najua gharama zake.
Okay.
Kwa hiyo muda ukifika sahihi nitatoa.
Sawa. Tumetizama kwa kipindi kifupi Dayoo kuna nyimbo nyingi ambazo umeshirikishwa na zingine ziko kwenye album kubwa kama Marioo na vitu vingine kama hivyo. Why? Na ni collab gani wewe haikuwahi kukusumbua? Yaani ilikuwa ni rahisi sana yani.
Hakuna kitu kirahisi. Yaani kitu kizuri chochote unachokiona kimefanyika basi ujue hakikuwa rahisi. Kwa hiyo inatokea mtu anakuamini, inatokea mtu na unamwamini kumpa nafasi katika ngoma yako. Inatokea pia sometimes unakosa, inatokea pia sometimes unapata. Kwa hiyo hakuna kitu kirahisi, lazima upitie changamoto.
Nani alikwambia anataka collab labda mshirikiano ukashtuka ukasema yani hadi huyu?
Wengi tu, wengine hata sijatoka, kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu pia.
Kama nani mmoja tu bro, yani nilishtuka sana baada ya kusikia kwamba mimi nahitajika labda kwenye ngoma yake au niingize verse na vitu kama hivyo.
Amesema wote ambao nilifanya nao kazi kwa sababu haikuwa ndoto yangu. Yaani sikuwa natarajia kwamba ipo siku mimi nitakutana na watu hao nitafanya nao kazi.
Kwenye collab kibongo bongo ndoto yako pia haijatimia bado ya collab ambayo unazitamani.
Nishafanya.
Ipi? Yaani ambayo unaitamani kwamba nilikuwa namtamani fulani na tayari.
Sasa siwezi kutaja, sijatoka. Nimeshafanya collab na watu karibia tuseme wengi sana.
Okay.
Yeah. Na hazijatoka, nadhani natoa hivi karibuni.
Hivi karibuni.
Yeah.
Sawa. Bwana, sisi tumepiga story nyingi sana na vitu vingi. Tumalizane tu na yale maswali ya haraka haraka na Mangi na vitu kama hivyo. Mangi anapendelea sana text au call?
Call sana.
WhatsApp au Instagram?
Instagram.
Instagram chakula gani ambacho yani unapendelea zaidi pia?
Napenda kuku. Yeah.
Big Nyash au Nomo? Funguka tu.
Hiyo.
Hapa anasema mahusiano yako kama unayaficha ficha hivi.
Asio naficha, niko single sasa naficha vipi?
We bwana Mangi yuko single?
Yeah. Bado najitafuta.
Hamna manka yote ambaye tumemuona hapa na nini?
Hapana. Najitafuta kidogo kwa sababu nachojua mwanamke anahitaji matunzo, kwa hiyo najipanga nitakapokuja kuwa na mwanamke wangu hata asinilaumu.
Kumbe hujajipata.
Kwa nini mimi sijapendeza kama mwanamke fulani? Unajua wanawake wanaangaliana sana. Kwa akiona mwenzake anapendeza kuliko yeye anakuwa anajisikia yuko sawa. Kwa hiyo natafuta pesa, nikipata mwanamke wangu awe na matunzo mazuri.
Ata enjoy.
Yeah, ndio ndoto yangu.
Imagine yani kwamba Una wish, yani wish yako kwa mke wako mtarajiwa.
Na wish aishi maisha mazuri, pia hata mtoto atakayempata kutoka kwangu aishi vizuri pia, asiishi kama sisi tulivyoishi.
Sawa. Black or white?
White.
White.
Yeah.
USA or UK?
UK.
UK.
Yeah.
Simba au Yanga?
Yanga.
Adidas, Nike.
Nike.
Versace, Louis Vuitton.
Alois.
Arusha, Moshi, I mean Moshi. Da.
Moshi.
Bwana, tumepiga story nyingi sana na Mangi.